KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mabibi na mabwana, karibuni katika uwanja wa Seve Stadium, ni huku zone ya 14 ni kuja kushuhudia mbungi la Club United dhidi ya Muungano Saba, mchezo ambao unahitajika pointi tatu muhimu kwa pande zote mbili kwa sababu ya kujihakikishia na kupata tiketi ya kuendelea na michuano ya Kasaco Cup Round 4. Mimi ni Ishara Update inaongozana Robert Bandawe, na moja kwa moja vikosi vimezama katika uwanja kwa ajili ya kwenda kuanza kuzitafsiri zile sheria za kisoka, huku wakiongozwa na waamuzi wa nne ambao wamependeza kabisa, lakini pia timu zimekaa kwa kunawili, huku hali ya hewa ikiwa iko shwari. Natumai leo itakuwa ni siku nzuri kushuhudia mbunge nzuri katika uwanja wa Seve Stadium. Kama kawaida, ukiwaona na njano yao wanakuwa ni Makabe, wapo tayari kwa ajili ya kuendelea na hii michuano, lakini pia namuona golikipa wao Navas Tatite yuko vizuri, lakini pia kuna mchezaji Maneno ambaye pia tunamshuhudia naye katika hizi dakika 90 za maangamizi. Hata hivyo kuna mchezaji Musa na yeye pia tunamshuhudia. Hawa ni wachezaji hatari sana hasa katika lango la Club United. Lakini pia wakati huo tafsiri za kisoka zimeanza kutafsiriwa, kupeana mikono ni ishara ya kwamba sisi ni familia na huu si mchezo wa uadui, badala yake ni mchezo wenye upinzani pekee, kwa maana ya kwamba ni mchezo ambao unahitaji kuzitafuta pointi tatu muhimu na si mauaji. Uadui unakaribisha madhara makubwa sana, lakini upinzani unabaki ni kwenye zile dakika 90, basi mnamaliza shughuli. Kinachofuata hapo ni urafiki na undugu unaendelea, lakini uadui hauna muda, wakati wowote mtu adui yako tu ikiwa mmejenga uadui. Lakini upinzani ni wakati ule ambapo mnatafuta kitu fulani, mkimaliza au mkikipata, mkikosa nyewe wote, basi maisha mengine yanaendelea. Lakini pia wakati huo huo bado upinzani unaweza ukazalisha uadui, lakini upinzani si uadui. Mimi naitwa Ishara Update, inaongozana na Robert Bandawe, ni Kasa Cup Round 4, Kasaco Media. Yes, welcome back again. Tayari waamuzi wakati yupo katika uwanja kusudi kusimamia zile sheria 17 za soka katika hizi dakika 90 za maangamizi. Lakini pia wakati huo kila timu imechukua nafasi kwa ajili ya kuanza kusubiri kipenga cha mwamuzi. Huko na Makabe wanaongozwa na Navas Tatite, Noe ni Felix Ake, Pepe Caicedo, Musa Wabi, Jean-Marie ni Gibson na Maneno. Hao ndio wachezaji 11 wa Makabe kwa ajili ya kuanza kuzimenya hizi dakika. Lakini pia upande mwingine ni wachezaji wa Club United.
25.
Tayari mali imesogezwa katika uwanja, lakini pia Club United wanaongozwa na Alimasi Yangia, Andrea Kilala, Floribert M. Mwanzo, Oswa Mauridi, Martin Wilson, Blaise Bambula, Obeni Ulimwengu, Kausa Ekiochi, Desire Munga, Zakayo Ekiamba, Mwene ni Mwene Hassan Hamza. Mali katika njia za kupita, ni nafasi nzuri kwa ajili ya kutafuta lango. Tayari dhambi ya kwanza imetafsirika, wananufaika Makabe. Ni miguu 9 ya ukuta na kwenda kuhesabiwa kwa ajili ya kutafuta lango. Free kick inakwenda kuchezwa ikiwa ni mapema kabisa katika dakika hizi. Kwa free kick mkunjo ameikataa, what a save. Kona inakwenda kuchezwa, Mwaga maji kwenye lango, ameikataa tena, nyavu tayari zimekubali. What a free kick! Ni maneno watu wamesema katika uwanja. Imewekwa kona nzuri kweli kweli. What a corner! Imechezwa moja kwa moja mpaka kwenye nyavu. Ni maneno, ameweka kona nzuri kweli kweli ya kihistoria. Sasa wanarudi katikati tena Club United, lakini wakati huo mwamuzi anakwenda kuangalia afya ya mchezaji Alimasi, mlinzi wa nyavu wa Club United, baada ya kwamba kipigo walichokipata huenda kimeacha majeraha kwa upande wake. Imewekwa kona nzuri yenye viwango vya kimataifa, moja kwa moja na nyavu zikafanya majukumu ya Alimasi. What a player! Ni maneno akiwa na uzi 7 mgongoni, moja kati ya mchezaji hatari kabisa nimemshuhudia katika michuano hii ya Kasa Cup Round 4, hasa kwenye hatua hizi za makundi. Amekuwa na matokeo mazuri sana na kwa faida kubwa wananufaika Makabe akiwa kwenye pitch. Maneno ni moja kati ya wachezaji ambao ana kiwango cha kuridhisha na kufurahisha. Tayari wapo katika uwanja Club United baada ya maneno kudhamisha kabumbu kutoka eneo la kona mpaka kwenye nyavu za Alimas Yangia. Wameanza kwa kutoka nyuma Club United. Desire anaipoteza mali katika njia za kupita. Imewekwa pasi nzuri, jaribu kuweka pasi mkunjo, mali imezama nje, ni ya kurusha, lakini anajaribu kutafuta Musa. Mali iko juu katika njia za kupita, ameikataa kwa heda mchezaji Noe, lakini tayari mwamuzi amemtafsiri kwamba alicheza dhambi. Mpira utatengwa kwa faida ya Club United. Mpira utaanza, anayo mali Oswald anaicheza, lakini amekataliwa na Musa, bado anayo faida. Ni Oswald tena anaiweka katika pass, jaribu kuchoma Zakayo, amekataliwa katika uwanja, pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita. Mali inadhamishwa nje, ni ya kurusha, wanaanza Makabe. Musa, mwamuzi ametafsiri kwamba aliyerusha amerusha kinyume na sheria, hivyo inabaki kwa faida ya Club United. Control kwa pass kijiko katika njia za kupita, anajaribu kuitafuta njia. Mwene Tombwe bado ni Mwene tena, mali imechukuliwa. Mwene anaiweka katika uwanja. Blaze iko juu tena, nafasi nzuri ni kwake Zakayo. Offside, mwamuzi ameikataa position yake.
Chukua vivu.
Control imesogezwa tena katika njia za kupita katika uwanja, njia za nyoka inakula tackling, lakini bado wanao faida. Gibson tena anaikunja vizuri, Pepe inakataliwa kwa Haida, ni maneno tena, cheza back pass. Musa Generator amekataliwa, bado tabu iko pale pale, madhambi ametafsirika, wananufaika Makabe washua wa njano.
Kwa kisaikolojia na wewe timiza mazoezi toka hapa. Mbio.
Ni free kick nyuma ya mali, anasimama Akanji anaiweka vizuri katika njia za Musa. Anajaribu kucheza pass mali imezama nje. Ile babatiza, mwamuzi anatoa ishara gani?
Ile
Inachezwa goal kick. Anaanza Ali Masiangia
Ah, kuna kipa pale.
na control. Anaisogeza kwenye njia za kupita Florent Caicedo. Mali inazama nje, itarudi mita 6 kwa faida ya Venus Tatite. Ali Hamis.
Tembeza majojo, pita huko.
Mali iko juu tena na gongwa ida. Under control. No, anaicheza ndefu. Itakuwa ni nzuri ikifika kwake Gibson. Anaiweka juu na babatiza mkononi, ni free kick tena anaipata Makabe. Free kick eneo nzuri wanaipata Makabe tena.
Niko nakaa. Siingi. Unapenda mechi ambayo iko hivi, uko na rapi angalia.
Ni free kick nyuma mara amesimama yake. Tayari miguu 9 ya ukuta imehesabiwa. Kipenga kimelia. Ake tena anaicheza, anababatiza na sama ndani. Oh wow! Mwamuzi anatoa ishara gani? Amesema ni dhambi, lakini tayari nyavu zilikuwa zimetikisika. Ni dhambi kwa tafsiri gani?
Ni kosa gani?
Ni dhambi kwa tafsiri gani wakati Ali Masiangia ameutema ukamalizwa pasina dhambi yoyote? Ili ni bao la wazi, na wakimtafuta hakimu nitajitokeza mimi. Makabe waandike barua, nitasamehewa kwa sababu ya kuingilia maamuzi, lakini ngoja huu ukweli uwekwe wazi. Mali imezama nje, ni ya kurusha.
Hebu sasa limepani unakataa ile goli kwa sababu gani? Ndio wanaanza kuharibu ligi.
Ni goli nzuri. Kipa aliumizwa na nani?
Alimjua na nani?
Kipa aliumizwa na nani? Yeye ametapika.
Naomba nisamehewe bure tu, lakini hili lilikuwa bao la wazi kabisa, limekataliwa tena katika uwanja. Imewekwa pass kijiko, imekataliwa kwa Heda na yake. Njia zinatafutwa, anaichukua Maestro Wabi. Jaribu kucheza moja kwa moja, amefanywa madhambi tena katika uwanja. Wanaanza Makabe, anayo mali katika uwanja. Gibson anacheza na babatiza. Mwamuzi anatoa faida kwa nani? Itachezwa fair play, bado watanufaika Makabe. Asira, pasi imewekwa pembezoni mwa uwanja. Noe ni Gibson, weka pasi mkunjo katika njia zile za kupita.
Huyo wa kiti ni nani?
Imewekwa cross nzuri wa kumaliza kwa hela ni nani? Imepenya, bado tabu iko pale pale, ni kwake Maneno. Imewekwa pasi kijiko, imefika, imewekwa shoot, inababatiza, anaichukua Ali Masiangia
Bado wataumizwa sana.
under control, anaicheza ndefu Flora, imekataliwa vizuri na imekaa mguuni, imewekwa katika uwanja. Amecheza kwa akili kubwa, kwa pasi mkunjo, bado ameikataa tena. Tabu iko pale pale. Gibson back pass kwake Musa, amechezewa madhambi Musa, ni free kick, wananufaika Ni Makabe Hasira na wanakuja kutuonyesha wazi kweli kwa nini waitwe Hasira.
Kapteni mwenyewe
Wanahitaji pointi tatu muhimu zaidi.
Refa sitaki kubabeba
Ushaona. Mpira kwa hivi.
bara kwa nyuma ile bao.
Goli chosi cha ovyo.
Nyuma ya mali amesimama Musa Generator, anaicheza cross mkunjo, cross utamu, mali na dhama nje, anaichukua Alimas Yangia,
forward wenyewe hamna.
najibiwa kwa hida katika njia za Musa, jaribu kufanya control lakini mali imezama nje. Control katika uwanja, anaicheza Blaze, inagongwa hida, pasi utamu inafika, inakataliwa na Pepe, bado shida iko pale pale. Weka back pass, jaribu kuweka shoti nzuri kutafuta Ali Khamis Tatite Navas. Kabumbu itawekwa mita 6 kwa faida ya Tatite Navas. Pembezoni mwa uwanja Pepe anakataliwa, njia za kupita zinatafutwa. Noe anaiminya vizuri katikati wa watu. Noe anaicheza pasi rula, lakini bado haijawa na madhara katika lango la Alimas. Florent anaiweka vizuri kutafuta 18, anaichukua Tatite Navas na mwagwa katika uwanja. Tayari dakika 15 za kipindi cha kwanza, huku waongozi wakiwa ni Makabe kwa bao moja. Ni free kick katika uwanja tena wanaipata Makabe kutengeneza mashambulizi, mali itatengwa,
Ushabite. Upatikana juu.
kipenga kimelia, lakini kuna kitu hakipo sawa. Madaktari wanahitajika baada ya mchezaji ambaye alitakiwa kwenda kucheza free kick ikaonekana kwamba afya yake si nzuri. Pepe ameicheza nzuri, Musa
Hapo hapo aumii kwanza hapo la
anawekewa tena Musa. Musa anaitafuta njia na kwa ndefu nzuri kumtafuta Maneno, mali iko juu, anaikataa Martin na gongwa ida tena, inadhama eneo la Felix Maneno. Feli anaweka pasi nzuri katika njia za kupita, Jean Marie imewekwa juu tena, ana control Florent katika uwanja. Surprise tunaendelea kuzishuhudia. Imewekwa pasi mkunjo, Feli anajaribu kuikanyaga lakini imezama kwake Desi, anaizamisha vizuri lakini Tatite Navas. Ali Khamis amekuwa ni wa kwanza.
kapteni mwenyewe
Noe cheza na Pepe, back pass kwa juu katika njia za Musa na gongwa ida, lakini tayari kitenga kimelia, ni offside. Blaze mara imechukuliwa, Musa anajaribu kuigusa, bado kuna faida. Oh wow! Tayari kipimo kimekaa sahihi, ni muda wa kwenda kuchukua kanzu yake. Njia nzuri zinatafutwa, Ombeni mara imechukuliwa, lakini tayari mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi amecheza. Ni free kick kwa faida ya Club United.
Nyuma ya mali amesimama Oswa. Kitenga kimelia, Oswa cheza kwa 18. Anaikataa kwa Hida nahodha. Blaze anaiweka juu. Felia anamjibu kwa Hida. Nasukumiza tena kwa Hida katika njia zile za kupita. Desi waka cross utamu inakataliwa kwa Hida. Blaze anajaribu kucheza shuti moja kwa moja kumpima Navas Tatite. Mali imezama nje, itachezwa mita 6 kwa faida ya kuanza kutengeneza mashambulizi. Makabe anaitwa Makabe Asira, na wametuonyesha hasira zao kwenye zile dakika za mwanzoni tu. Tayari nyavu za Alimas Yangya zilikubali zawadi. Pepe anaiweka vizuri, iko patupu. Wa kwanza ni nani? Ni Musa na Florent. Wa kwanza ndiye atakayelipwa. Mali naishi. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Kuna madhambi amechezwa, ananufaika Club United. Jaribu kuiweka juu, lakini mali imezama nje, itarushwa kwa faida ya Makabe. Anaipokea Caicedo. Noe anajaribu kuicheza na Babatiza, yuko patupu, anaidhamisha nje. Florent tena, mali ni ya kurusha,
Mpira. Atafutie sababu hapo kuingia hapo. Wakunje tu.
mali inarushwa
Kuna sababu tena.
ni Makabe. Njia zinatafutwa na kwa pasi kijiko, lakini haijamlipa. Kausa anaikataa Rastaman. Feli under control, mali bado inaishi, nafichwa kifuani tena, naguswa mguso mmoja hatari, amegongwa Hida na Rastaman. Ni muda wa kurusha na kula meno ya viatu, anaanza kujitafuta tena Makabe Asira. Back pass, maneno anatafsirika kwamba ameotea kitambo, lakini hata hivyo mwamuzi huenda akatoa zawadi hapa. Tayari kipenga kililia, lakini mchezaji akacheza madhambi. Ni Andrea Kilala, kadi ya njano inamuonekania Andrea Kilala. Mpira umetengwa, anacheza Martin,
Wampigele.
akataliwa kwa Ida.
Sana hiyo kijana ya muhimu.
Eneo nzuri tena, nawekwa juu katika njia za Musa, under control, good position, anaimenya vizuri Musa, weka pass nzuri, anaipokea Musa tena, weka shoti la babatiza, tumekula chenga ya mwili. Blaze Zakayo cheza ndefu, inagongwa Hida kurudi nyuma, anaichukua na anaiomba tena, ni Pepe. Pepe anaiweka pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, lakini pasi ni mkaa. Andrea Kilala anaitafuta njia. Andrea Kilala, Andrea bado anaishi na mali, ameichukua Felix taratibu. Felix anamzungusha mtu katika uwanja. Jean Marie chezana maneno, lakini mwamuzi anamkataa, amesema kwamba ni offside.
Bendera ile kule. Mbona amepandisha? Silikwisha vuka na mstari. Ilikwisha vuka mstari, ilikwisha vuka mstari.
Mali itarushwa au itachezwaje? Mwamuzi anasimamisha mchezo kwanza baada ya kuonekana kwamba kuna mchezaji Andrea Kilala na tayari ameinuka kuendelea na mchezo. Kausa Martin katika uwanja anaiweka Oswald mbali kabisa, eneo zuri kumtafuta Ombeni, anaichukua Tatite Navas. Tatite Navas anachukua mali taratibu. Ni dakika moja pekee imeongezwa kuna kumaliza 45 za kipindi cha kwanza. Na gongwa ila eneo zuri, mali inadokolewa, good position ni Jamari. Jamari, what a save! Kitambaa kimepanda, offside. Wanaanza Martin,
Ngoja pandisha offside. Yeye alikuwa anaenda naye.
mwamuzi anahitaji mpira kurudi nyuma. Martin ameanza, Martin ameipokea, imewekwa juu tena katika njia za kupita. Caicedo na gongwa hida katika uwanja ni Kausa, weka pass Kijiko Feli. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, mchezo ukiwa na kilo moja kwa faida ya Makabe, 0 kwa upande wa Club United. Ni dakika 15 za mapumziko na kwenda kupokea mbinu za kuja kuzimenya 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na Robert Bandawe. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, welcome back again. Ni dakika 45 za kipindi cha pili kuja kukamilisha dakika 90 za maangamizi, kwa sababu hizo ndizo dakika ambazo sheria 17 zinaturuhusu, na tayari Makabe ni waongozi kwa bao moja, huku Club United wakihitaji kurejesha bao hilo kufanya mchezo kusoma sare au hata kunufaika kwa pointi tatu muhimu. Tayari ni muda wa sabu na kwenda kufanyika, anakwenda kuchukua nafasi mchezaji Clovis. Ni mmoja kati ya mchezaji hatari, lakini ni hajabu kuona mchezo wa leo kaanzia nje. Kausa anazama nje na Clovis anakwenda kuchukua nafasi yake. Nawekwa juu tena, inagongwa hida, mali inazama nje. Ni muda wa kurusha kwa faida ya Makabe. Merushwa, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba kuna miguu kadhaa inatakiwa kurudi nyuma. Anaucheza katika njia za maneno, lakini mwamuzi anaruhusu kwamba kamubu iendelee kuchezwa. Imewekwa pasi nzuri, Desi tena kutana Rastaman, nawekwa vizuri, nafasi ya kumaliza ni Clovis, anagusa kwa hida, anaiminya vizuri kutafuta mpango wa kuweka shuti, lakini mali imedokolewa pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Inawekwa pasi nzuri, anaikataa Martin.
We, uko sikii? Nikupige sasa.
Pepe anakwenda kuchukua mali, imezama nje, ni ya kurusha kwa faida Club United. Ni Makabe, yes, mwamuzi Makabe anarusha, Pepe anaicheza, mali imepenya, inadama kwake Jean Marie, lakini anajaribu kukanyaga na kumpatia faida Martin katika uwanja. Oswald Cheza ndivyo sivyo, lakini bado Martin anao nafasi. Inadhama nje na ni ya kurusha kwa faida ya Club United. Oswald tena anaicheza under control, inawekwa juu tena katika njia za ndege. Martin Blaze, mali iko huku bado naishi, inadhama nje na ni muda wa kurusha. Inachezwa katika uwanja under control, ana press na mali. Ombeni cheza vizuri kwake Desi, anaisogeza katika njia za Zakayo, anaiweka cross lakini imekuwa ni ndefu, imezama nje. Watacheza mita 6. Navas Tatite 16 mgongoni, inagongwa nzuri katika uwanja, ni Zakayo anairejesha tena, inajibiwa kwa header under control Clovis Zakayo, ni Blaze, inaweka katika njia za ndege, ni Musa anatafutwa, bado kunayo faida katika njia za Musa. Musa again anaisogeza, ni kwa pasi nzuri, anaikataa Martin, ana control Clovis, anaomba njia, anadumbukiza kwa 18 ni Desire Watapass. Pepe ambaye si Guardiola tayari alikuwa amefanya ya kwake, lakini kipenga kimelia, ishara ya kwamba ni offside.
Angalia mechi wewe.
Mali imezama nje, ni ya kurusha, wananufaika Club United.
Kwa ishara.
Nje ya pichi ni Andrea Kilala, cheza na Martin, anaiweka Baba kutafuta njia za Clovis, itakuwa ni nzuri ikifika. Under control Clovis, jaribu kuiminya mali imezama nje, ni ya kurusha. Eneo zuri tena, ameondosha Rastaman. Control Feli anaicheza ndefu, inazama nje, mali itarushwa, bado wananufaika Club United. Iko nje.
Koa jina lake halijaandikwa.
Martin amecheza wa kwanza, imesogezwa tena, ni 1 vs 1, imeondoshwa na ipo katika uwanja.
Azindu.
Control katika njia za Zindu, mali imechukuliwa tena, nafasi nzuri lakini imezama nje, wanarusha Makabe Asira ambao wametuonyesha hasira zao dakika za mapema kabisa. Mali imezama nje, wanarusha Club United.
Rasi.
Iko juu katika njia za kupita, Pepe anaidokoa, ana control, nagongwa ila tena inasukumizwa katika njia za kupita. Zindu anatafutwa, wa kwanza kufikia mpira amekuwa ni Oswa, ameicheza Flora Clovis ana control katika uwanja. Pepe danganya toto imewekwa juu njia za ndege kwake Felix, anaicheza ndefu moja kwa moja, itakuwa ni nzuri ikifikia Gibson, imefika katika uwanja, mwekwa mkunjo tena. Gibson amekuwa wa kwanza, lakini Zakayo Alex control Acheza nzuri lakini bado anagongwa ila tena. Mwamuzi anaruhusu mali endelee kuchezwa, ni Azindu. Anaumia vizuri na kutafuta njia. Anaicheza pembezoni Oswa. Inachezwa nzuri. Anatafutwa Desire lakini mali imezama nje. Mwamuzi anatafsiri gani huku mikono ya wachezaji wote wawili kipanda juu kuashiria kila mtu anajitetea kwamba ni mwenzangu aliyeondosha nje, lakini mwamuzi amekubaliana na mkono wa Pepe. Mali inayochezwa goal kick. Ubao wa saba unapanda, anatama nje mchezaji Blessing, na nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Jack. Jack anakwenda kuchukua nafasi Rastaman katika uwanja. Caicedo anatafutwa, Zakayo anapatikana. Mali na penya ile inatengenezwa tena katika njia za kupita ni Musa. Musa under control. Musa again. Musa anaiminya mtu vizuri. Musa anaiacha pass katika uwanja. Nafasi ya kucheza imewekwa pembezoni mwa uwanja kwake Azindu ndani ya 18. Oh, wow! Itakuwa ni penalty ikiwa ni ndani ya 18. Ngoja tuone mwamuzi anaamua nini, lakini ishara za moja kwa moja ni kwamba inawekwa free kick baada ya kuonekana kwamba iko nje ya 18. Ni eneo zuri sana kwa wachezaji kama Rice kucheza free kick ya moja kwa moja, lakini kambini tunaye. Hebu ngoja tuone kwanza nini kinafanyika hapa. Miguu 9 ya ukuta tayari imehesabiwa ni mita 19 mpaka 20 hivi kulitafuta lango. Inahitaji wataalamu wa kucheza free kick moja kwa moja kama zile free kick ambazo tumezishuhudia back in days kule Ulaya akicheza Rice. Imewekwa ndefu na babatiza kwenye ukuta. Inacheza shuti tena bado anababatiza. Control inasogezwa lakini anaizamisha nje mchezaji Noe. Mali imerushwa tena, nafasi nzuri ya Ombeni. Weka cross nzuri, kipimo sahihi kwake Nava Statite. Anatulia na mali Feli. Weka pasi Rula. Mali imeondoshwa nje, ni ya kurusha na nufaika Makabe. Imerushwa tena, anatafutwa. Tayari kufanya control Wabi. Wabi na Clovis amekanyaga nyoka. Anajaribu kucheza na mguu wa kulia, mguu wa kushoto ukashika kwikwi. Anaiweka juu tena. Feli ni Feli Chelo. Imewekwa pass kijiko na Caicedo. Mali bado naishi ni nzuri, ikifika na imefika, lakini tayari kipenga kimelia, ni offside. Musa anaipata dhahabu tena. Musa anatafuta njia, ni Musa anaiminya vizuri, amechezwa madhambi, lakini mwamuzi anaruhusu kwamba mali endelee kuchezwa. Huenda ni hakuona vizuri, lakini ilikuwa ni dhambi ya wazi. Musa ambaye sio Pin Pin Kamara yuko chini, anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake. Ikiwa itakuwa ni gumu, basi madaktari watahitajika moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kutoa huduma zaidi. Musa tayari ameinuka na yuko tayari kuendelea, ikiwa tayari ni dakika 25 zimekatika, zimesalia dakika 20 kumaliza kipindi cha pili na kukamilisha dakika 90.
Ikiwa mchezo utanufaika au mchezo utamalizika hivi, atanufaika Makabe. Imewekwa nzuri tena katika lango la Alimas Yangia, hatuna imani naye tena. Ni moja kati ya magolikipa ambao mashabiki hawana imani naye tena. Under control ni kupress na mali imekataliwa karibu na uwanja. Zakayo anayepatikana kwenye Biblia anaicheza ndefu, lakini haina madhara kwake. Navas Tatite ni golikipa mwenye mbegu za Uarabuni, anajua kuziminya vizuri dakika za jioni. Musa anapita mbele ya skrini yako. Tatite Navas anamwaga maji katika uwanja. Zakayo anaigonga heda katika njia nzuri. Pepe under control anausogeza katika uwanja, lakini tayari kipenga kimelia, ni offside. Mpira utatengwa eneo ambalo mchezaji ameotea kwa faida ya Makabe Asira, ambao leo wametudhihirishia kweli wana hasira. Ndani ya dakika tatu tu za mwanzo zilitosha kabisa nyavu za Alimasi Yangia kutikisika. Ni mali ya kutenga tayari, kipenga kimelia. Anaicheza Pepe kutafuta 18. Ni Musa anayo faida, bado Musa yupo kwenye mahali sahihi, lakini mikono elfu ameicheza wa kwanza, imewekwa katika njia za Kilala, njia za Kilala. Kabumbu imetengenezwa tena, nafasi nzuri, Rastaman anaiweka nje, ni kona, wananufaika Club United. Imechezwa ndivyo sivyo, under control Caicedo yuko chini Gibson, lakini mali inaendelea, anaiminya vizuri Clovis, anaisogeza vizuri lakini imekataliwa. Anaitwa Noe, ameikula hidha na mali imezama nje. Bado Clovis yuko chini, anahitaji uangalizi kutoka wachezaji na madaktari wa timu. Mwamuzi tayari ametoa ishara ya kwamba anatakiwa kuzama nje hata kama ameinuka. Ni baada ya mwamuzi kuwahitaji madaktari na tayari walikuwa wameshazama kwenye pitch. Hakuna muda wa kupoteza, nenda nje kwa matibabu zaidi. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Club United. Anasubiriwa Clovis kuzama nje. Martin Magongwa ila tena anaicheza Zakayo, imekataliwa lakini bado kunayo faida, inafichwa kifuani vizuri, inadumbukizwa safi. Navas Tatite Noe Gibson anaiminya vizuri karibu na uwanja. Caicedo cheza vizuri na Musa, ni Musa tena lakini tayari imetafsirika ni offside. Kilala ni Kilala tena anaicheza lakini amekataliwa na Rastaman. Bado mali inaishi na gongwa hila na iko juu katika njia za Kilala, anaichukua Musa, jaribu kumwekea Musa lakini amecheza pasi mkaa, mali imezama nje. Wanarusha Club United. Kilala anaificha kifuani, cheza back pass inawekwa juu tena. Rastaman ameikula meno ya viatu.
Nafasi nzuri Desi tayari ametafsirika kwamba ameotea, ni offside, ikiwa ni dakika za jioni kabisa, ni dakika ya 87 zikiwa zimebaki dakika 3, kwa maana ya kwamba ni dakika 42 kwa kipindi cha pili. Yes, inafichwa kifuani na Kilala. Clovis anapatikana, anaiweka juu Clovis Rastaman. Mwamuzi ametoa faida kwa Clovis baada ya kuchezewa madhambi. Ni free kick amesimama Clovis baada ya kutendewa madhambi, ni yeye pia amesimama kucheza mpira wa kutenga, mpira uliokufa. Kipenga kimelia, Clovis weka cross utamu, inagongwa heda lakini inazama nje, ikiwa tayari tunagongwa na jua lile la jioni kabisa la kwenda kumaliza siku. Itakuwa ni siku mbaya kwa Club United kuwa nyuma ya bao moja au kumaliza nyuma ya bao moja mbele ya Makabe Hasira. Rastaman inawekwa juu tena, Kilala under control, anaiweka vizuri kwenye Bapa, anaikataa Pepe na mwamuzi kutuliza ile pressure iliyojengwa baada ya mikono elfu kumgonga Musa. Mwamuzi anakwenda kufanya nini? Inachezwa fair play, yes.
Wewe kiingia pale goli.
Yes. Ikizama ndani ya nyavu ile, sijui inatafsiriwa vipi. Mali iko juu, anaikataa Arda Gula, anatibiwa na Kilala katikati mwa uwanja, anajaribu kuweka mbali katika njia za kupita ni Gibson Martin anaiweka juu na kuisogeza kuendelea kuimarisha ulinzi. Noe Pepe Martin tena nagongwa ida, Martin anaisogeza Bapa. Ni dakika za jioni, dakika hatari. Amechukua Navas Tatite, daktari ashamaliza kazi yake katika uwanja, anatafuta nafasi Wabi, anaiweka juu tena, ana control Gibson, ni Gibson, mguu wa kushoto wa dhahabu, mali imedokolewa. Gibson anaicheza vizuri, ana control, njia zinatafutwa, mali imeondoshwa katika uwanja. Caicedo, mashambulizi yanaanza kutengenezwa, mtu anadanganywa, njia inapatikana, nafasi nzuri bado kunayo faida, mguu wa kushoto wa dhahabu, njia zinaendelea kutafutwa. Oh wow, foul ni free kick dakika za jioni, ananufaika Makabe Hasira. Hasira zao tunaendelea kuzishuhudia tena. Mwamuzi akitoa ishara ya kwamba tayari makosa manne umeyafanya. Ni free kick nzuri ambayo pia inahitaji mpigaji mzuri. Nyuma ya mali amekwenda kusimama Musa. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa, ni muda wa kumwaga machalo kwenye 18. Musa weka free kick, mali imezama nje. Wataanza kwa mita 6 Club United.
Lakini mbovu wewe.
Kabumbu inachezwa, inawekwa katika uwanja na gongwa ida katika njia za kupita.
Mali iko nje, ni ya kurusha kwa faida ya Makabe Asira. Katika uwanja ni Caicedo, inagongwa ija na Gibson, ni Musa anatafuta njia nje ya 18, mikono elfu anaichukua mali katika njia za kupita. Tayari dakika 90 za maangamizi zimetamatika. Wamenufaika kwa bao moja Makabe Asira na kukusanya pointi tatu muhimu. Wamerudi wakiwa wameloa pakubwa Club United. Mimi ni Ishara Update, nilikuwa huku uwanjani Save Stadium nikiongozana na Robert Bandawe. Tukutane kwenye michezo ijayo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.